Safi kabisa, live from Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero na kusalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu popote pale ulipo. Sasa mtu wa Mungu, leo hivi nilikuwa nataka kidogo tu discuss kuhusiana na hili swala sana, kwa sababu limezua gumzo sana kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Sasa kuna huyu jamaa ambaye ametokea maeneo ya Kakamega. Kuna huyu jamaa ambaye ni Mluhya ametokea maeneo ya Kakamega through baskeli, kwa kutumia baskeli. Imagine ametoka Kakamega pale, ametumia tu siku 8 kutoka Kakamega mpaka Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero. Amekuja na baskeli yake vizuri na ameweza kufika. Ametokea wapi? Ametokea maeneo ya Kakamega. Kakamega ni huko Western huko. Watu wa Mungu, Waluhya jamani, mtuache kidogo. Waluhya mtupe break kidogo. Sasa hapa hivi mimi najaribu kujiuliza, je, kilichomfanya huyu jamaa atoke Kakamega kwa kutumia baskeli ni nini? Swali la kwanza hilo. La pili, je, kama kweli Pastor Ezekiel Odero mambo anayoyafanya ni ya uongo kama vile wengine wanavyompakazia, mtu kama huyu kweli angetoka Kakamega na baskeli aje mpaka pale Mavueni? Kwa sababu hawezi tufanya hivyo hivyo, yeye sio mwenda wazimu. Lazima kuna kitu ambacho kilimsukuma, lazima kuna kitu ambacho kilimpush mpaka akaamua ngoja niende Mavueni, hata kama sina nauli niende na baskeli. Sasa hii ni kuwaaminisha tu wale ambao wamekuwa wakiongea vibaya vibaya kuhusu Pastor Ezekiel Odero kwamba miracle zake ni feki, sijui mara ana brainwash watu, mara sijui anafanya nini. Hii pia ni kumbrainwash mtu atoke na baskeli Kakamega mpaka Mavueni, kwa sababu yeye mwenyewe anajua, alipiga hesabu yake vizuri kwamba mimi nikifika Mavueni, kitu cha kwanza nitapokea nyota, kitu cha pili nitapona, kitu cha tatu kama nina mashida zangu zitaisha. Kwa hivyo yeye aliamini na alichukua imani yake akaiweka imani yake vizuri. That's why akaamua kuja na baskeli. Sasa hiyo pia ni kubrainwash. Amebrainwashiwa pia huyo, aje na baskeli Kakamega. Amedanganywa pia huyo. Hiyo pia ni fake miracle. Mimi nataka tu wale ambao walikuwa wanazungumza vibaya ama wale ambao kama hivi ndio itawapata wale ambao huwa wanamhate Pastor Ezekiel Odero waone huo utukufu, waone hivi kwamba mtu ameamua kudiriki kabisa kutoka Kakamega. Can you imagine kutoka Kakamega mpaka Mombasa ni kilomita ngapi? Ni how many kilomita? Kama kutoka Nairobi mpaka Mombasa ni kilomita like 300, hata si sio 300, 350 kilometers. Hebu calculate, hebu angalia kwa Google kutoka Kakamega mpaka Mavueni ni kilomita ngapi? Na amekuja na nini? Amekuja na baskeli siku 8. Hili jambo sio la hivi hivi. Hii habari ni nzito kabisa. Hii habari ni nzito. Nitajie mapasta ambao wametafutwa hivyo na watu. Nitajie mapasta ambao wametafutwa hivyo na mtu. Mtu anatoka na baskeli kilomita za kutosha. Kama gari yenyewe tu kutoka Kakamega mpaka Mombasa haifiki na siku moja, inafika na siku 2 ama siku 3. Yeye ametumia siku 8 na baskeli. That means kwamba alichokuwa anakifuata, alichokuwa anakitafuta Mavueni kweli kina uhakika, na yeye mwenyewe atakuja kushuhudia. Na ninasema haya kwa sababu gani? Mimi mwenyewe ni mhanga, nilishawahi fanyiwa mambo mengi sana Mavueni. Yaani mimi mambo yangu mengi yanatokea pale Mavueni, yanatokea hapa Mavueni. Mambo yangu mingi, nyota nini, kila kitu nilipona through Pastor Ezekiel Odero hapa hapa Mavueni. Sasa je, hiyo pia ni brainwash? Hiyo pia ni fake miracle? Nataka tuongeeni tu polepole. Hiyo pia ni brainwash? Is that fake miracle also? No, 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 no. Mimi ukiniambia ni fake miracle siwezi kuamini na siwezi kukubaliana na wewe kabisa. Maanake huyu mzee si eti ni wazimu, anajua kabisa nini kilichomtoa Kakamega na baskeli mpaka Mavueni, na atakipata in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu tunamwombea ataweza kupata ambacho kilichompeleka Mavueni pale. Sasa hii tu ni kwa wale ambao wamekuwa wakizungumza vibaya kuhusiana na Pastor Ezekiel Odero. Hii habari pia naomba hata watu wa media muipeperushe hii habari kama tu mlivyopeperusha ile ya yule sister fulani kwenye safari ya nyota. Pia naomba hata vyombo vya habari na viaji, hii sio habari ya kuiachia, hii sio habari ya kuiachia kabisa, ni habari ya kuipeperusha dunia ione, na msipofanya hivyo sisi tutafanya hivyo hivyo, no matter what situation tutapitia or what situation tuta going through, lakini lazima tuonyeshe dunia, lazima tuonyeshe ulimwengu kwamba hizi ni habari za msingi sana, hizi ni habari kubwa sana zimeweza kufanyika. Sitaki.
Sitaki kuongea sana, tutachanganyana hapa watu wa Mungu. Mimi niwatakie Jumapili njema. Kama bado hujakuwa memba wa hii familia, nafasi unayo. Chukua dakika yako moja, utakuwa mwanafamilia. Pindi tu habari zitakapokuwa zinatengenezwa, utakuwa wa kwanza kupata. Asante sana, live from Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero. I'm out and thank you so much and God bless you. Amen.